Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mhandisi Lam Makame, baada ya kubaini hayo, ametoa agizo kwa vyombo vya dola kumchukulia hatua mwenyekiti wa kijiji cha Mbangamawe Benedikti Liundi na Christian Mapunda mwenyekiti wa kijiji cha Rutukila pamoja na kaimu mtendaji wa kijiji cha Mbangamawe Bwana Hamza Brashi kwa kuchukua madaraka ya kuuza eneo eka 50 pamoja na kuidhinisha uchomaji wa mkaa pamoja na watu kulima katika eneo la mapito ya wanyama kutoka Selous kwenda Gesi Masoko.
Huyo. Sasa hivi utaratibu wa kawaida wa serikali utumike, aende mahali ambapo ataeleza, atoe taarifa ambazo zitasaidia serikali kumaliza hili tatizo la. Kwa nini hakuna kizuizi pale? Kama vile vya general vipo hivyo vya siku zote vimezoeleka. Mimi nasema hii barabara tuliyopita ni moja tu. Hii hali hii yote hii na mikaa yote tunayoiona huku ya uharibifu, hakuna exit nyingine, ni hiyo tu. Hii barabara. DFO na DFM wakae kwa pamoja waone utaratibu utakaotumika kuifunga na kuilinda hii barabara. Mkaa wote huu waliouvuna huu ambao uko tayari huu, sawa? Na hata huu ambao unakaribia kuiva huu, tutafute namna ya kuweza kupata nguvu kazi. Sawa? Ubebwe upeleke pale kwenye kituo.
Wananchi waliouliza kuhusu swala hilo wamesema wao hulipa shilingi 300,000 na wengine hulipa kwenye matawi shilingi 80,000.
Ilianza kwanza chama kuja kama unavyoona ile bendera pale, ikaja chama ikatupandikiza tawi, baadaye wakasema hapa sasa nitakiwa muwe watu wenye uongozi na nini, ndio baadaye wakasema mpime na mashamba. Tukafuata zile taratibu, tumetoa 85,000 kila eka.
Usajili wa kijiji kwa kweli tulishindwa kupata kutegemea na usajili wa kijiji. Kijiji hiki kinasajili kwa 300,000. Sasa mtu kama huna uwezo, hali yako ni ya shida, huwezi ukafika tu na kujisajili, isipokuwa unaongea na wale wahusika, unawaambia bana, mimi kwa mwaka huu njaa mnavyoona hivi na watoto, naomba nilime ili nijikwamue kimaisha, itakapofika mwezi wa 6 mavuno kiangazi nitaweza kujisajili.
Nimemfukuza kazi mtendaji wa kijiji hiki kwa ajili ya makosa haya haya, kwanza kuuza ardhi bila utaratibu. Mara ya mwisho yupo mwenyekiti wa kijiji cha Mbangamawe, na wananchi wa Mbangamawe wanajua zaidi ya milioni 35 mwenyekiti wa kijiji anachukua kwa mtu kwa kuuza ekari 1000.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mhandisi Lam Makame amesema eneo hilo lilimstusha hata Waziri Mkuu alisikitishwa baada ya kuona linaharibiwa wakati uongozi upo. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii ameagiza barabara inayokwenda kwenye kuchoma mkaa ya Rutukia ifungwe, pia mkaa wote gunia 200 zipeleke katika kituo cha polisi. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.